Ni tukio la kihistoria ambalo limetokea Mei 25, 2024, moja kati ya matukio ambayo yatakumbukwa vizazi na vizazi kwenye kodi ya +255. Umeona bana, ni tukio ambalo msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize alikuwa akizindua albamu yake ya tano, na hii inaitwa Muziki wa Mama. Muziki wa Mama ni moja kati ya albamu ambazo zitakumbukwa kwa sababu ya ugeni ambao uliweza kuhudhuria kwenye hili tukio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huyu ndiye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye hili tukio, na of course alizungumza vitu vingi sana, na ugeni wake huu ambao aliweza kuhudhuria kwenye hili tukio basi huenda ikawa ni chachu ya baadhi ya wasanii kuweza kupiga hatua kwenye kazi zao za sanaa kutokana na yale ambayo mama aliweza kuyazungumza Jumamosi ya Mei 25 mwaka 2024. Tukio lilifanyika maeneo ya Mlimani City usiku wa mama, na moja ya vitu ambavyo Harmonize alipata nafasi ya kuweza kuvipresent kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na performance yake ya baadhi ya nyimbo ambazo aliweza kuperform kwenye ukumbi huu wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Baada ya kuperform baadhi ya kazi, wasambo uliofuata ni mama kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na vijana wake ambao waliweza kuhudhuria kwenye tukio hili la uzinduzi wa album ya Muziki wa Mama. Moja ya vitu vikubwa ambavyo mama aliweza kuvizungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na fursa ambayo anaenda kuitoa kwa artisti pamoja na wale wote ambao wanajihusisha na sanaa. So haijalishi ni sanaa ya namna gani, kwa mujibu wa maelezo yake ambayo aliyazungumza jana, mtu yeyote ambaye anajihusisha na sanaa huenda ikawa ni hii kitu ina manufaa kwake makubwa sana, kwa sababu alizungumza na kusema kwamba amekuwa akisafiri na baadhi ya wafanyabiashara nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kutanua fursa mbalimbali, kuwafungulia fursa mbalimbali wafanyabiashara, na akasisitiza akasema ya kwamba kwa sasa moja ya watu ambao watawapa pia kipaumbele kwenye safari zake za nje ni pamoja na watu ambao wanajihusisha na sanaa. So inaweza kawa ni maigizo, inaweza ikawa ni sanaa ya muziki wa Bongo Flava, kizazi kipya na vitu kama hivi hapo, lakini akasema ya kwamba atatoa fursa kubwa zaidi kwa watu ambao wanajihusisha na sanaa. So hii ni fursa ya kipekee zaidi kwa artist ambao wana malengo ya kufika level za kimataifa. Umeona bana. So haijalishi unafanya kitu gani, huenda ukawa ni mwigizaji, huenda ukawa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, hili pia linakuhusu. So utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa wakisafiri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya performance pia ya siku ya jana ya msanii Harmonize pale kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais alipata nafasi ya kuweza kuzungumzia baadhi ya kazi ambazo alitokea kuzikubali ikiwepo Mwanamke ni Mtu na Nusu. Umeona, yani ni Mtu na Nusu ni moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize aliziperform, lakini mama baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kama mgeni rasmi, basi aliweza kuzungumzia baadhi ya kazi ambazo yeye amezikubali. Hili lilikuwa ni jambo kubwa sana. So sio kitu cha kuchukulia poa, kwa sababu moja ya kazi ambazo aliweza kuzitaja ni pamoja na Mtu na Nusu, moja kati ya ngoma ambazo zimemzungumzia mwanamke jinsi ambavyo alivyokuwa ni mtu na nusu. So mama alidadafua vizuri kabisa kwa kusema ya kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo ametokea kuzikubali. Sawa, ameperform nyimbo nyingi na nyimbo ni nzuri by the way, lakini miongoni mwa kazi ambazo aliweza kuzikubali zaidi ni pamoja na Mtu na Nusu. Nje na hiyo ni Never Give Up. Hii ni ngoma ambayo Harmonize ameelezea historia yake ya maisha. Mama pia aliweza kuizungumzia hii ngoma kwa kusema ya kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo ametokea kuzielewa namna ambavyo Harmonize aliperform, lakini pia ujumbe ambao unapatikana kwenye hii ngoma, ujumbe ambao umebeba maisha halisi ya msanii kutokea Mtwara, msanii kutokea Chitoholi, namzungumzia Harmonize. So takriban ngoma mbili ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusema kwamba amezikubali kutokana na kile ambacho Harmonize alikifanya. Nje na hapo, alizungumzia pia kuhusiana na swala zima la hiki ambacho kimekuwa kikiendelea sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Nilikuwa nazungumzia zile bifu za hapa na pale. Unakuta watu wana bifu zao za hapa na pale ambazo sometimes kwa upande mwingine zimekuwa zina matokeo chanya kwa hawa artist ambao wamekuwa wakiingia kwenye his beef. Unakuta watu wanagombana, yani kuna Ugomvi fulani ambao unakuwa ukiendelea baina ya mtu fulani na mtu fulani, the end of the day imekuwa ikitengeneza attention kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia kazi zao na kujikuta wakiwafuatilia zaidi kutaka kujua ni nini ambacho wawili hawa wanakuwa wanakifanya. So mama alisisitiza na kusema ya kwamba kwa upande wake hafurahishwi na ugomvi ambao unakuwa ukiendelea kwenye tasnia, lakini pia kuwataka kwamba waache magomvi, wapige kazi na maisha mengine pia yaweze kuendelea. Lakini hili kama vile itakuwa ni ngumu kuweza kutekelezeka kwa sababu ni moja ya vitu pia ambavyo kwa upande wao artist kama artist vimekuwa na manufaa makubwa sana. So mengi mama aliyazungumza, hayo ni machache tu ambayo nimewasilisha kupitia Wananchi TV kwa siku hii hapa ya leo, lakini nahitaji pia kuweza kushare machache juu ya haya kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya kihistoria ya mtu mzima Harmonize, umeona bana. So mama mzazi wa Harmonize pia alikuwepo, alipata nafasi ya kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusalimiana. So hiki ni kitu kikubwa pia kwa familia ya Harmonize kwa sababu pengine huenda ikawa ni moja ya vitu ambavyo hawakuwahi kuvitegemea kwenye maisha yao. Harmonize amewaheshimisha, nje tu ya kuwaheshimisha familia yake, pia ameweza kuiheshimisha ama kuwaheshimisha wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania plus 255. Baadhi ya artist pia waliweza ku appreciate hiki kitu ambacho Harmonize amekifanya. Nimepata nafasi pia kuweza kupitia kwenye akaunti ya rapper Young Lunya, mmoja kati ya rappers ambao wanafanya poa kwa sasa kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania kwenye upande wa rap na vitu kama hivi hapo. So Lunya ametoa maua yake kwa Harmonize kwenye kile ambacho aliweza kukifanya kwa siku ya jana kupitia tukio kubwa ambalo lilifanyika pale maeneo ya Mlimani City. Nazungumzia tukio la uzinduzi wa album ya muziki wa Mama. Lunya ameappreciate kupitia Insta story yake kwa kuweka ujumbe ambao ni kwa ajili ya kuweza kumpongeza msanii Harmonize na vitu kama hivi hapo. Nje na Lunya wengi wamezungumza, lakini nimeiona pia posti ya Nay wa Mitego ambaye yeye kupitia akaunti yake ya Instagram ameuleta utani huu hapa kwa kuwa ameandika ya kwamba kwa hiyo Makonde kaamua kuifanya kazi ya Msechu, sijapenda, kaka emoji ya kucheka, alafu akaendelea kwa kuandika ya kwamba hata marehemu Komba hajawahi fikia level ya albamu nzima. Umeona bana, kelele kibao, nyimbo za kumsifu mwenyekiti. Akamaliza kwa kuandika ya kwamba ndo maana baadhi ya wasanii wakaona mwana kapiga hela, umeona bana, wao waende kama wageni waalikwa tu, so hawajatokea. Huyu ni Nay wa Mitego True Boy ambaye yeye pia aliweza kushare na fans ujumbe huu hapo kupitia Insta story yake kwa siku ya leo. Bana, tukio kubwa pia ambalo Harmonize amelifanya bana, nimepita pale kwenye Insta story yake. Hii imetrend pia kwa siku hii hapa ya leo. Kaposti picha ambayo amejiambatanisha na marehemu mzee wetu Mzee Komba. Umeona bana, na kusema ya kwamba na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: meet my dad, meet my daddy. Umeona bana, mfananisha kama ni mzee wake na vitu kama hivi hapo. So hii imetengeneza mjadala mpana sana huko kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijio vya kidijitali. Mimi naitwa Manoni. Hii ilikuwa ni baadhi tu ya kile ambacho kiliweza kufanyika kwa siku ya jana maeneo ya Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize ya 5, kama sikosei, inaitwa Muziki wa Mama. Thanks kwa kuendelea kuifuatilia Wananchi TV. Until next time, tutakutana kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana kwenye kile ambacho kinaendelea kutokea kwenye kodi ya +25.